Mtazamaji wa Wings Media, je, unafahamu kwamba kuna sekta mpya ya utalii wa nyuki, yani up tourism, inayolenga kuvutia wageni kushiriki shughuli kama kudungwa na nyuki kwa tiba na kununua mazao ya nyuki yaliyoboreshwa kama asali, chavua, karanga za asali na maziwa ya nyuki ambayo hutumika kama dawa na virutubisho vya mwili. Lakini pia unafahamu faida ya asali katika mwili, lakini pia fursa zinazopatikana katika ufugaji wa nyuki na asali na utunzaji wa misitu yetu. Tuungane na Jackson Mponela, kaimu mkurugenzi wa CDTF Enterprises Company Limited, akitufungulia fursa zaidi.
Kampuni ya CDTF Enterprise kwanza imeanzishwa mwaka 2024 ambayo inahusika na ufugaji wa nyuki. Tunatoa mafunzo lakini pia tunauza bidhaa za nyuki kama vile asali, nta, pollen au wengine wamezoea kuita vumbi la nyuki. Kwanza sekta ya asali au kwa jina lingine tunaweza tukaita sekta ya nyuki ni sekta ambazo zinakuwa kwa kasi sana. Kwa kipindi cha miaka 10 kabla ni sekta ambayo ilikuwa imelala, lakini tunaiona kwamba katika miaka 10 ya sasa sekta hii ya nyuki imezidi kukua, na hata pia watu wanaohusika au watu wanaokuwa wamewekeza kwenye sekta ya nyuki pia inazidi kuongezeka. Tukichukulia pia vijana wanazidi kuongezeka wanaowekeza katika mambo ya nyuki, lakini pia hata wanawake. Kwa hiyo ni sekta ambayo kwa kipindi cha miaka 10 ni sekta ambayo imekuwa kiasi kikubwa sana. Kwa vijana ambao wanatafuta ajira, sekta ya nyuki ni sekta ambayo inafaa sana kwenye kuwekeza, kwa sababu ni sekta ambayo isiyohitaji vitu vingi sana. Tunajua kwamba unaweza ukawa na eneo lako au unaweza ukaenda kuomba maeneo ya serikali kama vile TFS au serikali za vijiji au kwenye halmashauri kwa ajili ya kupata maeneo ya kufuga nyuki. Kwa hiyo mtaji wako mkubwa ni eneo la kufugia nyuki, lakini pia mzinga kwa ajili ya kufugia nyuki. Sasa tunazalisha asali za aina mbili. Tunazalisha asali ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo. Japokuwa tumekuwa tukizalisha kwa wingi sana asali ya nyuki wakubwa. Kiasili tunaweza kusema kwamba asali imetumika toka miaka mingi sana, hata kabla ujio wa Kristo. Asali walitumia watu kuanzia kwenye kuhifadhi miili. Kwa moja kwa moja asali imekuwa matumizi mengi sana kama dawa, lakini pia imekuwa ikitumika kwa ajili ya kuhifadhi vitu. Kwa hiyo watu wengi wanatumia asali kama dawa. Kwa wale ambao wenye magonjwa kama ya kisukari wanaweza kutumia asali badala ya kutumia sukari, lakini hata wale ambao vidonda vya tumbo wanaweza kutumia asali kwa ajili ya kuponya, lakini pia hata wale ambao mwingine kaumia anaweza kapaka asali kwa ajili ya matumizi ya dawa. Lakini pia unaweza kupata matumizi ya asali katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu hata sumu ya nyuki pia au maziwa ya nyuki pia yamekuwa yakisadikika kwamba yanaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo kuna uwanda mpana sana katika afya, katika mazao ya asali. Uzuri wetu wa Tanzania tumebarikiwa kuwa na misitu mingi sana, au tumebarikiwa kuwa na maeneo mengi sana kwa ajili ya ufugaji nyuki. Ni kwa kupitia misitu ni kwamba wafugaji wengi au watu wengi wanaofuga nyuki wanafuga katika misitu. Kwa moja kwa moja asali yetu inakuwa ni ya asili sana, tofauti na wale wengi wanaofuga nchi zingine ambao wanafuga asali nyuki wao wengi kwenye mashamba. Kwa hiyo asali yetu imekuwa ni organic sana, lakini kiubora asali yetu imekuwa na ubora mzuri sana. Hata ukipima viwango vya maji, viwango vya sukari katika asali yetu bado vinakuwa vipo katika kile kiwango ambacho kinachotakiwa. Kama CDTF miradi yetu ya kufuga nyuki, tunafuga nyuki katika wilaya ya Mlimba mkoa wa Morogoro, ambayo ni mashamba yetu binafsi ambayo tumeanzisha, lakini pia tumekuwa tukichukua asali zetu katika mikoa tofauti tofauti ikiwa ni Tabora, Singida, Kaliua, katika wilaya za Manyoni, Sikonge, Kaliua. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na vikundi tofauti tofauti katika mikoa mbalimbali kama vile Morogoro, shule na pamoja na zile halmashauri za vijiji katika kuwawezesha kupatia mizinga na kufuga nyuki. Katika hivi vitu nilivyotaja hapo, shule, halmashauri za vijiji, vikundi, wengi washirika wao wengi ni vijana. Kwa moja kwa moja tumekuwa tukiwapatia vijana mizinga kwa ajili ya kufuga nyuki, lakini pia tulikuwa tukiendelea kuchukua asali kwa vijana ambao tunafanya nao kazi, ambao pia tunawasimamia asali, mazao ya nyuki kama vile asali na nta.